Kama wewe ni mkaaji wa Nairobi ama Mombasa, inabidi unisikilize mpaka mwisho kwa hii video. Kuna makabila manne ambapo kwamba utachungana nayo. Nayo makabila manne yanafanya watu wanahangaika sana. Kuna makabila manne ya wachawi, na hao wachawi kama unafanya nao kazini ama kama uko nao kama majirani, watakuhangaisha, na mimi nimekuja kukuchanua na kuomba tafadhali uwatch hii video mpaka mwisho. Kwanza nataka nikupatie picha kamili. Tunaanza na corona. Wakati corona ilipokuja, maserikali za Afrika ziliangusha uchumi ya Afrika. Uchumi ya Afrika haikuharibiwa na corona, iliharibiwa na serikali zilizokuwepo. Na baada ya hapo, unajua kuna makampuni mengi ambapo kwamba yalifunga. Hayo makampuni kufunga, watu walisimamishwa kazi. Unaona, kampuni ikifungwa, si watu wamekosa kazi, watu walikosa kazi, watu wengi. Alafu kuna makampuni pia zilipunguza wafanyikazi, hazikufunga lakini zilipunguza wafanyikazi. Sasa watu wengi wakawa wamekosa kazi, na unajua wakati huo ukipoteza kazi hautarajii uajiriwe, ni unapoteza kazi alafu unabaki namna hiyo. So watu wakahangaika. Kuna wale walipoteza kazi ya ukweli, walihangaika. Sasa walipohangaika, walitoka wakaenda, walihangaika mpaka wakaenda kwa waganga. Hata kuna wale hawako wanaenda kwa waganga, ikabidi waende kwa waganga. Lakini kuna wale pia, okay, walipoenda kwa waganga, walienda kwa waganga kutafuta msaada vile watapenya kwa maisha, kwamba itakuwaje mpaka wapate maisha. So walipotoka ugangani, wakarudi makampuni, kwa makampuni na maajenda zao. Sasa mtu anapewa kazi kwa sababu mganga amempatia dawa. Inamaanisha nini? Inamaanisha yeye ataingia kazi, mtu mwingine akose kazi. So kuna watu walikuja kuanza kuhangaika baada ya corona. Si ati, yani corona haiku affect, lakini sasa waliaffectiwa na wale ambao walikuwa affected na corona, wakaenda kwa waganga, wakawapatia kazi. So inabidi wakuje waanze kuwa replace, na si kazini peke yake. Hiyo ilifanyika mpaka kwa mabiashara, ilifanyika mpaka kila mahali. So watu wenye wako affected na corona wakaanza kuhangaika. Lakini mimi nakuambia hivi, kama wewe ni mkaaji wa Nairobi, kuna makabila mawili utachungana nayo. Haya makabila ni makabila ya wachawi, na si kupenda kwao. Hiyo kitu ilianza kwa mababu. Mababu zao walihangaisha baba zetu na hiyo tabia yao. Unakuta kwamba wewe uko mwepesi kumlaumu mzazi wako. Unasema, we baba, ulikuwa Nairobi wakati ploti zilikuwa 10,000, mbona haukununua ploti? Wewe ungejua kwamba hao mababa zako na mababu zako ambao walikuwa Nairobi na hawakununua ploti, walihangaishwa na the same people ambao wanakuhangaisha saizi. Wewe saizi uko kazini lakini huwezi fanya anything. Wanakuhangaisha. Hao watu wanalipa madeni. Mababa zao na mababu zao waliua watu wengi wakiwa wanatafuta nafasi za kazi. Sasa hiyo damu inadai, imedai baba zao na inawadai wao. Na wao pia wataendelea kuhangaisha watu. Hao watu utawajuaje? Mimi sitataja hayo makabila hapa, lakini nitakuelezea behavior zao. Kama wewe ni mkaaji wa Nairobi utawajua tu. Hao watu kama kuna mtu wao mkubwa kwa kampuni, yani mkubwa kwa hiyo kampuni ni mtu wao, kampuni ni ya Muhindi, lakini mtu wao ndio mkubwa kwa hiyo kampuni. Kwa hiyo kampuni huwezi pata kabila lingine. Number one, ikiwa wanatawala kampuni, hiyo kampuni wao wanaongea lugha moja. Yani wewe ukiingia pale unakaa ni kama umeingia kwa boma la mtu. Tena wanakutreat ni kama umeingia kwa boma lao. Unaona wako na hiyo tabia aina hiyo. Wakikuwa kwa kampuni, mtu mwingine haingii kwa hiyo kampuni. Na hata ukiingia, utajiondoa mwenyewe. Aya, kuna ile kampuni ambapo kwamba si hao ndo wanatawala. Unakuta mtu wao ako kwa cheo tu kama vile supervision. Kama mtu wao yuko kwa cheo ya kitu kama supervision, alafu wewe ujikute umeajiriwa kwa hiyo kampuni, huwezi endelea. Kwa sababu number one, kama utang'ara pale kazini, hiyo itakuwa ni chanzo cha matatizo yako. Wanaenda nyumbani kila weekend. Inafikanga weekend unakuta mtu ameenda nyumbani, hata mtu anafanya kazi mpaka Jumamosi. Anaenda nyumbani tu hiyo Jumamosi usiku. Jumapili anashinda nyumbani na anarudi na madawa zake. Akirudi, ana overturn everything upside down. Utakuta unafanya kazi na uko na mikosi mikosi. Wamesha kufanyia mambo yao. Yaani hizo makabila zinatawaliwa na nini, mambo ya ushirikina. Wanahangaisha watu sana. Ndio unasikia nikikuambia ya kwamba kama wewe unafanya kazi Nairobi, unafanya kazi Mombasa ama mahali popote, jichunge sana na marafiki. Wakati unaenda kukula, unaenda kukula na marafiki gani? Kuna mtu mwenye anangoja tu, mnaenda naye kwa hoteli, mnakula, ukimaliza kukula, wakati unaenda kunawa, anajifanya ako kwa simu kidogo ili uende kunawa, aogote yale mabaki ya chakula yako.
Kama atashindwa na hiyo, atajaribu kutafuta kitu yako. Hata mtu, unakuta mtu anakuja kukutembelea kwako nyumbani. Ni mtu wa Nairobi, unakuta unakaa na mtu Nairobi, yeye anakaa Nairobi, lakini anakaa mtaa nyingine tofauti. Unakuta anakuuliza, "Wewe unakaa mtaa gani?" Unamwambia, "Mimi nakaa Umoja." Alafu akishajua unakaa Umoja, Jumapili moja tu hamjaenda kazi, anakuja kutembea Umoja huko. Alafu unakuta yule mtu anakupigia simu anakuambia, "Hey bro, mimi niko Umoja." Yaani anataka ajue kwako. Ukimchukua, yani yeye ni mwanamume, wewe ni mwanamume, ama yeye ni mwanamke, wewe ni mwanamke. Anakuja kukutembelea. Akikuja kwako amekuja na agenda. Unaona? Lazima akija kwako ataenda msalani. Akikwenda pale msalani anataka achukue tu kakitu kwa hiyo nyumba. Kama ile brush yako ya kuoshea vyombo umeweka kule msalani, anang'oa zile yale manyoa. Ama nguo yako ya ndani, kama atakuta ziko nyingi sana anachomoa kamoja. Ama anachukua nguo yako ya ndani, anageuza upande wa ndani, anapata zile manguo nguo zimeang'ang'a huko ndani, anaweza kata ka piece. Unaona, anataka achukue kitu fulani aende nayo. Akishaenda nayo, atabadilisha kila kitu yako inaenda. Wewe unaanza kuhangaika. Unakuta unafanya kazi na huwezi fanya maendeleo. Huwezi fanya kila kitu. Mtu wa bodaboda anajenga nyumba. Wewe unafanya kazi na huwezi fanya anything. Hawa jamaa wamesha kuamkia. Alafu boyfriend wako na girlfriend wako. Kama wewe ni girl uko na boyfriend, chungana na boyfriend wako. Mi nakwambia, mimi nimekuja kukuchanua. Usiamini mtu yoyote. Unachukua boyfriend wako, unamleta kwa nyumba yako. Kumbe amekuja na agenda. Ama girlfriend wako anakuja kwa nyumba yako. Kama anatoka kwa one of the two tribes. Mombasa tuko na wawili. Nairobi tuko na wawili. Nairobi moja wako wengi sana in industrial area. Hizi kazi kazi za makampuni wako wengi sana. Na ingine inatawala mambo na transport hizi matatu matatu. Unajua, mi nikisema hivyo umeshajua naongea kuhusu akina nani. Hawa jamaa hata kama ni majirani zako wanarudisha watu nyuma sana. Hata kama ni majirani zako, unakuta umeamka asubuhi, unakuta mtu ni kama amenyunyiza maji kwa ile shimo ya padlock ile ya kafuli hiyo shimo iko mlangoni kwa zile milango za chuma. Unakuta amerusha kamaji. Wewe unaamka asubuhi unakuta kuna kamaji kako kwa mlango ndani ya nyumba. Ama unakuta mtu amekuja amekojoa kwa mlango yako, ama amefanya yani wako na vituko na wanahangaisha watu. Si kupenda kwao, lakini mpaka uchungane na watu kama hao. Unaona? Unakuta wako na makanisa mengi, mapasta wengi, haya makanisa mengi mengi fani fani. Unakuta mapasta wengi ni wao. Na hao watu si mapasta, ni waganga. Lakini sasa wamefungua tu church. Unaona? Alafu hao hawakwangi na yani na hizo machachi ukienda, unaweza enda kwa hiyo church kama miaka 5. Hata unaweza enda kwa hiyo church miaka 10, ufikirie umekubalika. Ile siku utapewa microphone uhubiri tu kwa hiyo kanisa, hiyo ndio siku shida yako itaanza. Yaani umehubiri kwa kanisa, umehubiri vizuri, na kumbe kuna mtu pia alikuwa anataka cheo. Hiyo ndio itakuwa safari ya huyo mtu kuanza kwenda kwa waganga, kukuendea wewe kwa, yaani umehubiri kwa kanisa na mtu alikuwa anataka hiyo cheo kwa kanisa. Mtu anakuendea kwa mganga akumalize kwa sababu umehubiri vizuri, unaweza pewa cheo ukakuwa pastor. Wale wa jamaa unaweza enda kwa hizo kanisa miaka mingi, kama haujawahi kupatikana na shida ama hujawahi kung'ara kwa njia yoyote, hauna shida, utaendelea. Lakini ile siku tu utapatwa na shida, ionekane sasa kanisa inafaa kukusaidia, umefiliwa, utagundua, unaulizwa kama wewe ni Mbaluya, unaulizwa na Wabaluya wako wanasemaje? Na umekuwa ukienda church hapo, umecontribute kwa matangazo yote, umefanya nini, lakini saa hizo sasa imefika wakati wanakuuliza na Waluya wako wako wapi? Ama na Wakale wako wako wapi? Yaani wale wa jamaa kusimama na mtu ni vigumu, number one. Number two, hawataki kuona uking'ara. Hata kazini, kama unafanya nao kazini na ufanye kazi mzuri mpaka wadozi waanze kukupenda, matatizo yako yanaanzia hapo. Kama utaenda upate promotion, matatizo yako yanaanzia hapo. Kama wanaweza sikia kwamba unafanya kazi na unajenga ploti mahali, eti umenunua ploti unajenga, matatizo yako yanaanzia hapo. Yaani ukikaa nao unafaa kuwa mchafu mchafu kama wao, na unafaa kuwa ni kama hauna maendeleo yoyote yenye unafanya kama wao, wafikirie yani wewe ni dunderhead tu kama wao. Lakini kama utajaribu kung'ara, matatizo yako yanaanzia hapo. Jichunge mpaka na girlfriend wako, nguo zako za ndani. Najua unapenda sana sana wanawake.